Ian Keitani, Runinga ya KTN, Nairobi.
Wakati huo huo, Rais William Ruto amesifia mageuzi ya mfumo wa elimu hapa nchini chini ya mtaala mpya wa elimu unaozingatia umilisi na uwezo kama daraja la kufikia soko la ajira ya siku za usoni. Na kama anavyoarifu mwanahabari Bentura Komboka, Rais Ruto ambaye alikuwa akihutubia kongamano la vijana pamoja na mwenzake wa Ufaransa Rais Emmanuel Macron katika mkutano wa Africa Forward Summit, aliongezea kusema kuwa asilimia 60 ya mfumo wa elimu hapa nchini unalenga kuzingatia masomo ya sayansi.
Mageuzi katika mfumo wa elimu nchini, ambayo ni elimu inayozingatia umilisi wa uwezo wa CBE, yanatarajiwa kulingana na kuendana na mahitaji ya soko la ajira duniani. Mageuzi hayo, ambayo ni muundo wa kuwaelekeza wanafunzi kwa ujuzi na uwezo badala ya kuhifadhi kumbukumbu, yamesifiwa na Rais William Ruto kama njia bora ya ushindani wa kitaaluma.
There was a time we were teaching and the education was about academics and what you can cram and what you can regurgitate and what you can do. Today we are changing that to be much more experiential so that we get more skills, we get more competence.
Akizungumza katika chuo kikuu cha Nairobi wakati wa kongamano ambalo ni sehemu ya mkutano wa Africa Forward Summit uliohudhuriwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Rais pia amesema kuwa asilimia 60 ya elimu inalenga kuzingatia masomo ya sayansi na hisabati.
60% of our education is now targeted to STEM subjects that will inform what these two great young leaders are talking about. We have had to invest more in education, making sure that they have the right education, they have the right skills, they have the right competencies so that they can participate meaningfully.
Tayari takriban asilimia 52 ya wanafunzi wa gredi ya 10 wamewekwa katika masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati mwaka huu. Bentura Kwamboka, KTN, saa 1.
Alikuwa naibu